Aisee kakaangu, pole sana. Pole sana kwa msiba.
Asante sana ndugu yangu. Na huu ndio ukubwa. Kwa hiyo wanasema kila mmoja ataenda.
Na kingine pia, mimi binafsi nilivyosikia taarifa za bwana Yange ana jambo lake huko, mimi sijajua kama msiba kaka, utaniwia radhi na Mungu atanisamehe. Mimi nikaangusha madirisha yangu yote, nikafanya jangusho nyumba yangu niliyojenga ile Kijitonyama. Nimechukua mafundi wameenda wakatoa madirisha yote, maana msiba ulinikuta sina hela. Mimi binafsi nikajua ndo mipango yako ya pati. Nikatoa madirisha yote yale nikaenda kuuza 70,000 70,000. Ili mradi nije ndugu yangu nikubandike, na kuja huku naambiwa kumbe bibi yako kafariki.
Mtupisi, ngoja nikwambie kitu. Shida yako ndugu yangu unakurupuka. Unaposikia neno basi lifanyie uchunguzi. Sasa kurupu tu umeenda kutoa madirisha, unifanyie surprise. Surprise gani?
Basi Mwenyezi Mungu anasema al-dunya sijinul mu'minu wa jannatul kafirun. Hiyo Mungu ndo anasema hii dunia ni jela kwa waumini na ni pepo kwa makafiri. Sasa ukiona umekupata msiba kama huu alafu ukawa unalia mara kwa mara, basi wewe jihesabie wewe miongoni mwa makafiri. Lakini ukiwa na subira kama nilivyokukuta ndugu yangu, tofauti ninavyokutaja kwenye birthday, sasa hizi ungekuwa ushavaa nguo ya kike. Sasa hivi nimekukuta umepoa, umetulia, hivyo ndo Mungu anataka. Kuwa na subira, Mwenyezi Mungu atakulipa sana.
Yako ndio hicho Mtupisi. Sasa kama mimi nitavaa nguo za kike, mbona hujafanya kama unavyofanya kwenye birthday tu? Si unavaa kijola wewe? Ungekuja na kijola.
Ya, bwana nilikuwa nataka nikivae cha shemeji yako. Lakini baada ya kugundua kama msiba na huku kuna watu na waheshimu, nikaona sio kweli, maana sisi tuna masiala hadi kwenye mambo ya serious. Sasa nikaona ndugu yangu nije tu nikupe pole, japokuwa sijaja na chochote kile. Hapa mimi nimekuja na kuna vidawa hapa nimekuja navyo, baada ya hapa nitakupa huo unaoga na maadui wengi.
Sawa, na siku nyingine usikurupuke. Unaposikia jambo basi jaribu hata kunipigia simu au kumpigia simu mhusika, ili ujue kitu gani umefanya kinachomsibu. Na sio unakurupuka hivyo, ni hasara hiyo mjini.
Basi niseme inshallah heri, barakallahu lak.
Kivuli cha kifo, kifo mama, kifo, kifo.
Mpenzi wangu,
Naam.
nimekuleta hapa ili refresh mind, utoe uchovu wa safari wote uliokuwa nao na machungu ya msiba.
Nashukuru kwa hii kidogo, lakini kiukweli kabisa hii bado ipo akilini mwangu. Pia haiwezi kufutika kama watu wanavyojua ndani ya moyo wangu. Namkumbuka sana bibi yangu.
Nafahamu mpenzi wangu, yote hiyo ni safari, na kama uliandikiwa, wote tutaenda kwenye hiyo safari. Ninachokuomba hapa, usahau yote yaliyotokea na concentrate na mimi.
Najua hivyo, lakini bado bibi ni bibi, bado yupo ndani ya nafsi yangu na tabaki kuwepo hivyo. Pia nashukuru kwa uwepo wako, kwa sababu akili yangu na nafsi yangu bado inahitaji uwepo wa penzi lako. Vipi? Na utaniacha kama bibi alivyoniacha?
Wewe nawe, mimi siwezi kuacha, nipo na wewe popote ulipo, na mimi nakuachaje?
Ah, nashukuru sana ikiwa hivyo.
Smile kidogo basi. Umekuja kupiga tatizo ni wewe.
Vipi nyumbani, uko fresh?
Jana uko poa.
Sawa, mimi nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama na wewe upo. Shukuru Mungu yote kwa yote, nasema asante Mungu.
Sawa, pia ndio tutakuwa wote. Kweli?
Kweli? Nitashukuru pia, maana bado nahitaji sana uwepo wako.
Tumetoka mbali kumfuata.
Manangu lilili wabilili unangili manangu eloke ba makimbonga unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eloke ba simba yote unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eloke ba simba yote unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eloke ba makibonga unangili makibonga unangili manangu lelele wabilele unangili manangu leluke ba makibonga nangili manangu lelele wabilele unangili manangu leluke ba simba yote unangili manangu lelele wabilele unangili manangu elukiba makilambo unangili manangu lilili wabilili unangili manangu elukeba makibonga unangili manangu lilili makibonga nakena ota simba lyoto wote wakubwa zangu Kimbunga upande wa mashariki, nyinyi ndo mizimu yangu. Magharibi Simba lyoto na mizimu yangu yote ya kikeni na kiumeni, nyinyi ndio wakubwa zangu. Mimi toka usiku nataka nimuone mwanangu popote katika ulimwengu, popote alipo niweze kumuona. Kama yupo kwenye ulimwengu, hata kama amekufa, nataka nione kaburi lake. Naamini mnaniona na mnanisikia na mnajua ninavyoteseka. Nataka mwanangu nimuone. Matipa. Matipa anaweza kunifanyia mimi hiki? Hapana. Hapana. Siwezi kukubali hata siku moja. Matipa. Ama wewe umelianzisha hili, mimi nitalimaliza. Hakuna mtu yote mwenye kuweza kulimaliza, ni mimi mwenyewe na itaeleweka.
Baba alisema kuwa we, kuwa mwanangu, kuwa we, uyaone mambo, uyaone mambo ya Baba alisema kuwa we, kuwa mwanangu, kuwa we, uyaone mambo, uyaone mambo ya dunia. Mama alisema kuwa we, kuwa mwanangu, kuwa we.
Mjukuu wangu, mizimu imekuchagua.
Bibi, kwa nini ni mimi? Ina maana hata Samu hajamuona na ukoo wote huu, kwa nini wanichague ni mimi tu?
Wamekuchagua kwa sababu wewe kwanza ni jasiri, pili mpambanaji, una nguvu. Kwa hiyo nenda kapambanie kuwatetea wanyonge, mimi nitarudi siku nyingine.
Ehe, kulikoni? Sinakuuliza wewe.
Kipi ambacho wewe ukifahamu katika ujio wangu?
Sifahamu kitu.
Nisikilize vizuri. Mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja, na wewe unafahamu ulichokifanya. Nahitaji binti yangu, mtoe niende, sina mambo mengine.
Binti yako? Yaani binti wako wewe, alafu awe kwangu mimi? Hatuna utamaduni huo sisi.
Nisikilize, tusifike mbali, tusifike huko ambako wewe unahitaji. Mimi na akili zangu timamu, ninachokizungumza nakifahamu, na ulichokifanya unakijua. Hayo unayoyahitaji wewe, jiangalie. Toe binti yangu niondoke, sina shida nyingine na wewe.
Sasa nakwambia binti yako atakuja kwako kwa ridhaa yangu, sio kwa ridhaa yako.
Yaani binti yangu mimi arudi kwa ridhaa yako wewe?
Na sio kurudi tu nyumbani, nitamtumia mpaka nitakapohitaji mimi.
Hicho unachojivunia hakitokusaidia. Mtoe binti yangu niondoke.
Nimeshasema sirudii tena, simtoi binti yako na nitamtumia mpaka nitakapotaka mimi.